Shughuli za mahakama Murang'a zilitatizika baada ya wazee wa jamii ya Agikuyu kuanza kuimba nyimbo za Maumau wakisubiri kutajwa kwa kesi inayohusu kundi la Mungiki. Washukiwa walifikishwa mahakamani baada ya kukamatwa kwenye mkesha wa Krismasi katika madhabahu ya Mukurwe wa Nyagathanga wakiwa kwenye hafla wanayodai ilikuwa ya kumsifu Mungu. Watu 21 walikamatwa na kushtakiwa kwa kuwa wanachama wa kundi lililoharamishwa la Mungiki. Karani wa mahakama alikabiliwa na wakati mgumu akijaribu kuwatuliza wazee hao walipokuwa wakiimba na ikalazimu kesi hiyo kuahirishwa hadi hapo kesho.
Tumekuja hapa kwa sababu hawa watu 22 wameshtakiwa kwa kuwa wanachama wa Mungiki. Ukiangalia wale ambao wameshtakiwa, wengine ni wanawake wakongwe, wengine wa zaidi ya miaka 70 hadi 90 na wazee, ingawa kuna watoto wao pamoja ambao walishikwa pamoja na wao.
Mungiki is a term that is being used against any group of Kikuyus who want to come together, think together even politically, play together like they were playing, because that is their belief. But it is meant to ensure that we as members of this community cannot come together and say anything.
Whenever they meet, as it has been said, the only label they are being given is that of being a member of Mungiki. And so we are therefore here to dramatize and say that culture must be allowed to thrive in its original nature, whether it is pleasing to you or not, it's our culture. And therefore we are telling them we shall practice it. If anybody is offended by whatever we are doing, should be ready to create more prisons that will accommodate more Kikuyus, because we shall not stop it.